Ni mwendelezo wa stori za kimahakama ikiwa ni Januari 17 ya mwaka 2020. Ni stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo katika hali isiyo ya kawaida raia wa Burundi Habonimana Nyandwi ambaye ni mshtakiwa katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati wa Tembo Wayne Lotter amezimia katika mahakama hiyo ikidaiwa kuwa kwa sababu ya njaa. Hayo yamebainika mahakamani hapo wakati kesi hiyo ilipotajwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Godfrey Isaya. Wakili wa serikali Esther Martin amemweleza hakimu Isaya kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Pia jalada la kesi lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP. Awali, kabla ya washtakiwa hao kupandishwa kizimbani, mshtakiwa Habonimana Nyandwi alishindwa kusimama na kudondoka chini huku akionekana kugeuza macho yake. Ndipo askari polisi waliokuwa karibu walimsogelea na kumvua viatu pamoja na mkanda. Kufuatia hali hiyo, washtakiwa wenzake walipandishwa kizimbani, ambapo mshtakiwa Ndimana Zebedayo alinyosha mkono huku akiangua kilio kwa nguvu na kudai kuwa raia wa kigeni waliopo kwenye kesi hiyo hawajui ushiriki wao, lakini hawana ndugu wala mtu yeyote wa kuwaona wala kuwapa chakula. Katika nukuu yake akieleza mahakama hiyo, amedai kuwa tumedhoofika, hatuna ndugu wa kutuletea chakula hapa nchini na gerezani, tunanyimwa chakula leo siku ya 5. Tumekatiwa huduma ya chakula kama raia wa kigeni. Akijibu hoja hizo, wakili Esther amedai kuwa mahabusu wanapatiwa huduma zote za chakula pamoja na malazi magereza, hivyo kuhusu hilo swala ni vyema wakaulizwa wahusika. Hata hivyo, askari magereza walipoulizwa juu ya watuhumiwa hao kutopewa chakula, alijibu kuwa hana taarifa zozote, kwa anachokijua yeye kwamba mahabusu wote wanapata chakula. Naye mshtakiwa Ayubu Selemani amedai kuwa katika mahabusu ya Keko kuna raia wa kigeni wengi na wote wanapatiwa chakula kwa wakati, isipokuwa wawili tu ambao waliopo kwenye kesi hiyo ambao wamekatiwa huduma ya chakula siku 5. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Isaya ameahirisha kesi hiyo kwa siku 7 ambapo itatajwa tena Januari 24 ya mwaka huu 2020 ili kupata taarifa zaidi juu ya malalamiko ya washtakiwa hao. Washtakiwa hao katika kesi hiyo ya mauaji namba 9 mwaka 2017 ni raia wa Burundi Habonimana Nyandwi, Nduimana Jonas maarufu Mchungaji na Robert Mwepiana. Wengine ni Godfrey Salamba, Innocent Kimalo, Chambie Ali, Robert Mwepiana ambaye ni mkazi wa Temeke Mikoroshini. Wengine pia wapo ni meneja wa benki ya Barclays Khalid Mwinyi, Raima Almasi, Muhammad Maganga, Alan Mafue, Ismail Muhammad, Leonard Makoe, Amino Sham, Ayubu Selemani, Joseph Lukoa, Gaudens Matem na Abu Mkingie. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa kuwa kati ya Julai mosi na Agosti 16 mwaka 2017 walikula njama kufanya mauaji dhidi ya Lotter. Katika shtaka la pili, washtakiwa hao wanadaiwa Agosti 16 mwaka 2017 katika makutano ya barabara za Chole na Haile Selassie iliyopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, kwa pamoja wanadaiwa kumuua Lotter. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.